Aje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako?
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he is nothing. Hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote.
Hmm? Unataka kuniua na uchawi, si ndio? Nani aoni ni uchawi Samaritan?
Sasa uchawi gani babe?
Hizi ni uchawi hii.
Sasa ni nini?
Angalia, angalia hii glass.
Mimi kutoka hiyo time yote tumekaa naye naweza kupea kitu mbaya?
Unafikiri mimi siwe eh? Unataka kuniua, si ndio?
Sasa naweza kuua aje?
Kama kuna kitu unaongea, kama kuna kitu unaniambia, wewe niambie, nisema kile kitu ambacho unataka.
Sasa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
But kuna ile dhambi zote Pauline amefanya, alikuwa anajua ni dhambi, anafanya ili akijulikana aombe msamaha. Na hiyo mimi siko tayari kumsamehea.
Wewe unaweza fanya dhambi ukitaka. Hakujua.
Ndio hiyo alifanya
Na kama angejua hii kitu itamfikisha hapa, angeifanya. Juache Jose, unajua hujakaa na Pauline hizo wiki mbili nimekaa na yeye. Aki Jose unamuona saa hii hata alikuwa anatoroka. Ananiambia tu anaenda tu kwenye ataenda tu.
vituko huko akifikiria hatajulikana. Siku za mwizi huwa ni 40. Imagine kama singeleta Samaritan hapo, nani angenisaidia kujua ukweli wa mambo? Ndio unasema hawa watu wa kamera hawa, unasema ni wabaya, wanavunja.
Ni watu wabaya sana.
Kama si wao, nani angejua ukweli?
Kama sio wao mngekuwa tu pamoja. Wewe kwa nini hukujua makosa ya Pauline na juu unaona ukiwaleta ni kama ulikuwa unajua.
Tungekuwa pamoja, nipate ukimwi, nipate magonjwa mengine yote, alafu ndio sasa niende nikufia hapo.
Ungekaa chini na Pauline msopu mambo yenu, lakini kuingiza watu wa kamera. Na Jose hata saa hii unaona umewaingiza. Juu nimekuita ukiwa peke yako. Umekuja na nao kufanya nini sasa Jose serious? Hawatusaidii, si wetu. Unajua wakati mlisikana Pauline umekuwa mtoto wangu, sasa wewe ni wetu. Sasa hawa ni wanani?
Hao ni marafiki zangu na wamesaidia sana. Kama sio ningekuwa kwa toxic relationship
Sasa ukiingia kwa relationship nyingine utawaita tu wakusaidie.
kama nikipatana na mtu mwingine na ikuwe bado simu, kuna vile naona tabia zake zinaenda vibaya, bado namtafuta.
Hey, umeharibika sasa. Sasa hakuna mwenye utakaa na yeye kama utakuwa ukimuitia kila wakati.
Kuna wanawake wazuri huku nje, si ati kwamba kwa sababu Pauline ako na tabia mbaya kila mwanamke ako na tabia mbaya.
Huwezi niambia ati Pauline hiyo miaka 6 ndio hiyo makosa ya siku moja ndio umeona ni mwanamke mzuri, mbaya. Huwezi niambia hivyo Jose, na hiyo ndio siwezi amini ati unaniambia ati mambo ya Pauline ati ni mbaya. Jose, nakuomba hiyo mambo ya ubaya kwa unaona ukiondoa kwa akili yako ndio utasonga mbele. Hebu imagine miaka 6 unarudi nyuma sasa. Unaenda kutafuta sasa mwanamke mwingine, Pauline naye aanze tena.
Wanawake wako, kuna wanawake wazuri mama.
Amuoni hiyo miaka.
Pauline naye sitaki tena, huyo simtaki.
Jose, wacha kusema ati Pauline ni mbaya. Simekwambia uondoe hiyo nini kwa akili yako. Si mbaya, alikosea na itikia alikosea. Na namuombea msamaha. Na najua hatarudia Jose. Unaona hata mamako akulea kufikisha hapo. Amepitia mambo mingi. Kwa hivyo hii ni mwanzo Jose, na unavaa msamehe. Juu najua amebadilika, hata kurudia hiyo kosa, lakini kuna siku atakukosea. Ni kama tu unaona watu wakikaa pamoja, hawezi kosa kuona makosa yako na yeye unaona yake. Na watu wanakaa kwa mboma juu ya kuvumiliana.
Lakini kuna makosa ya kufanya intentionally. Unafanya kitu unajua ni kibaya lakini bado unafanya.
Mbona unaweza ruka kwa moto ukijua ni moto unarukia, unaingia kwa moto.
Sasa ndio Pauline alifanya. Aliruka kwa moto na akajua anaruka kwa moto.
Alijipata tu, alijipata.
Makosa umalaya mambo huwezi sema eti ni kujipata.
Na unajua kama hakuwa anataka asamehewe, angeitikia hiyo mambo yote na angeomba msamaha.
Umalaya ni decision. Mtu una
Hebu imagine ni kama ni wewe ungekuwa ukiomba msamaha hivyo.
Sasa mimi nitaenda nyumbani.
hapana, wewe hao watu wangu kama wanataka kwenda sisi tunaenda na wao.
Wewe na kama si ulikuja hata ama uko saidi ya Jose juu Jose amekulipa.
Yeye alikuwa ameniita, alikuwa ameniambia
Amekulipa juu amekulipa uharibu boma yake.
Sisi
sasa amenilipa saa ngapi mama?
Hiyo siwezi itikia juu. Sasa unamwambia aende na hajamalizana na sisi.
hawa ni watu wanafanya vitu mzuri sana ya kusaidia watu, na kama si wao mimi singejua ukweli na nijue niko na ndoa mbaya. Wao ndio walinisaidia mpaka nikajua ukweli wa mambo. Kwa hivyo mimi si kwa upande wangu mimi naona ni watu wazuri sana.
Sikatai Jose ulijua. Na unaona hapa nimekuita nini, tutafute solution ya hii mambo.
Sasa kutafuta solution gani? Mimi nataka kuchukua mtoto niende na yeye.
Mimi nimekuambia lazima tutafute juu. Huwezi kuja ati hiyo miaka 3 imekulea mtoto. Si ulimleta akiwa na mwaka moja? Miaka 3 imekulelea. Sasa hii ako na miaka 4. Ukujie mtoto na maasila. Siwezi itikia. Lazima utulie Jose na utusamehee.
Mimi kama nikusamehea niliwasamehea. Mimi hata hujanikosea, hata sijui nakusamehea nini. Mwenye alinikosea ni huyu. Na si ati pia niko na ubaya na yeye. Mimi maisha yangu namwambia aendelee na maisha yake, mimi pia naamua kuendelea na maisha yangu. Kila mtu akae maisha yake.
Na si umsamehee Jose.
Ndio mimi nilimsamehea kwa sababu sina ubaya wote na yeye.
Ansi turuhusu kidogo tuongee na yeye. Excuse kidogo.
Ni sawa, mimi hebu ongeeni msikilizane.
Unahusika kwa hii, acha nikudanganye hii. Nahusika na hii kweli ama pia mimi niende?
Wewe kaa tu hapa, kaa hapa kwa sababu na lazima pia uangalie zile vitu wewe ndio unaangalia kila kitu yenye inaendelea hapa. Sitaki ukue mbali.
Lakini si nilikuwa naomba tu nini kidogo.
Kwani tunaongea ni secret yenye hajui? Huyu anajua kila kitu.
Babe, sasa ni mambo yetu tunaongelelea.
Kama unataka kuongea anything, ongea akiwa hapa.
Siwache basi yule wa kamera aende.
Hapana, pia kamera inakaa hapo. Hakuna kitu kinatoka hapa.
Babe, sana ni nini?
Kama kuna kitu unaongea wewe ongea.
Babe, si relax. Ni nini mbaya?
Ni sawa, nimerelax. Sema.
Sasa kwani babe nimefanyia nini? Nimekufanyia nini?
Hakuna kitu unaona ulifanya.
Sasa hata hutaki waende nikwambie kenye nakwambia.
Hata kama ni kila, wache hivyo. Kila kitu tunaongea hapa kitajulikana mpaka watu wote Kenya wataangalia, wataona. Hakuna secret anymore. Lazima kila kitu kiwe kwa kamera.
Babe, babu relax. Uko sawa?
Niko sawa.
Sasa tumie maji ya kunywa.
Unataka kuniua na uchawi, si ndio? Nani aoni ni uchawi Samaritan?
Sasa uchawi gani babe?
Hii ni uchawi hii.
Sasa babe ni nini?
Angalia, angalia hii glass.
Babe, kutoka hiyo time yote tumekaa na wewe naweza kupea kitu mbaya?
Unafikiri mimi siwe Unataka kuniua, si ndio?
Sasa naweza kuua aje?
Kama kuna kitu unaongea, kama kuna kitu unaniambia, wewe niambie, nisema kile kitu ambacho unataka.
Sasa unataka kuonyesha aje? Hiyo time yote naweza kufanyia kitu mbaya?
Wewe sikuamini.
Sasa mbona uniamini?
If there is anything you have to say, just say it here and now.
Babe, hiyo time yote tumekaa na wewe naweza kufanyia kitu mbaya? Hata maji yangu utakunywa?
Siwezi.
Sasa nakwambia tu relax. Ni nini babe? Si nimekuambia I'm sorry. Sasa kusema nilifanya kitu nimeishi kufanya.
Kama hujaishi kufanya ama umefanya lini ama jana ama juzi, mi siwezi jua, wewe ndio unajijua wewe mwenyewe. But the truth, I know that these people helped me to know the truth. Hawa ndio walikuja, kama si Samaritan hapa, ningejua ukweli wako, ningejua ukweli jinsi ambavyo ulivyo.
Hiyo time yote tumekaa na wewe, nishaifanya kitu kama hiyo tena?
Mi siwezi jua kwa sababu sijawahi waita.
Mi sijaifanya kitu kama hiyo.
Kama ningekuwa niliwaita kitambo, huenda hata ningewaita wakati tulipatana naye mara ya kwanza. Pandu huenda ningejua ukweli wote. Huenda ni kitu umekuwa ukifanya hata kabla tuoane.
But babe, hujaiona kitu mbaya kwangu. Ushaona nikiwa nimefanya kitu mbaya?
Mi siwezi jua.
Hiyo time yote si ungekuwa umejua?
Najua huwezi jua mtu akiamua kujificha huwezi mjua.
But babe, si wachane na hii mambo basi.
Mambo gani?
Sikatai nilikosea. Si unisamee.
Mi sina ubaya na wewe.
Babe, I'm sorry.
Sina ubaya naye, lakini you move on with your life.
Babe, aje niweze kukaa peke yangu aje?
Utapata tu mwanaume mwenye tabia kama zako.
Mgani na mimi nilipata wewe.
Pana.
Babe, hapana, usiseme hivyo. Hiyo time yote tumekuwa na wewe, hujaiona kitu poa kwangu.
Huwezi pata kama mimi. Mimi na wewe hatuendani. Wewe ni kama mimi na wewe ni kama giza na ni kama usiku na mchana.
But babe, unasema aje umenisamehe na yetu unasema hatuwezi kaa na wewe.
Hatuwezi kaa pamoja.
Sasa nitakaa na nani?
Wewe ndio utajua kwa sababu ni uliamua, you chose that direction.
Lakini mi sina mwingine.
Una mwanaume mwingine? Hebu sikia huyu Samantha ni huyu, hebu sikia anasema hana mwanaume mwingine.
Babe, mi sina. Sichukua mi. Sasa babe, niko na nani?
Kwani wewe ni mwenda wazimu?
Si nimekuambia niliacha babe. Mi
Wanaume kuna wanaume kama 100 huku nje na unasema una mwanaume mwingine.
babe, but
Unaniangalia mimi unaona mimi ni mtoto, si ndio?
hapana.
Ama unaona mimi ni mpumbavu, mimi siwezi jua. Yaani unaona mimi ni wale watu wa kuchukua tu hivi unampembelea, unamwangalia hivi kidogo, unamtanganya tanganya hivi na anaingia box.
Babe, hapana.
Mimi acha nikwambie hata ushinde ukifanya nini. Mambo yako nilisema tumemaliza na ni hivyo na tulimaliza.
Babe, I'm sorry.
Kama maisha yako wewe, kama utaendelea na maisha yako wewe kaa hivyo vile unataka. Mimi niliamua ku move on na life yangu.
Sasa uta move on aje babe, surely?
Niulize Jose, niko na swali.
Yes.
Pauline alikuwa ameniambia kuna njia anaweza tumia kupata pesa ambayo ulimpatia. Pauline, unaweza tuambia hiyo pesa utaipata kwa njia gani?
Nitajua venye nitatafuta nimrudishie. Babe, pesa babe.
Sasa uko na pesa ngapi?
Iko wapi kwanza?
Babe, kuna pesa ingine iko na madhi na ingine nilikuwa nayo. But I'm sure, mi nakupromise nitairudisha.
Iko wapi kwanza? Hiyo utarudisha lini? Na hiyo pesa kwanza nataka hiyo, hata kama ni biashara wewe kwa hiyo mtoto ikuwe inasaidia mtoto. Hata sitaki pesa, nataka uweke hiyo pesa biashara, utakuwa unasaidia mtoto nayo.
Babe, sina shida na hiyo, si nitarudisha. Mi nimekuambia hata hiyo biashara naweza achana nayo. Mi nikaange tu kwa nyumba.
Ukae kwa nyumba ukule mawe, si ndio?
Si babe, I'm sorry.
Kwa sababu mimi wewe ukikaa kwa nyumba utalewa na nani, na mimi nilitoka kwa maisha yako.
Sasa babe, umetoka aje?
Mi labda tu nataka kuchukua mtoto, hakuna pesa yangu nitakutumia tena.
Sasa alafu na mi nifanye nini babe?
Wewe utang'ang'ana na maisha yako vile uliamua.
But umesema umenisamehe.
Kusamea nimekusamea, lakini si tuishi naye tena.
But babe, I'm sorry. Babe, nisamehe.
Unafikiri wewe ungekuwa ni wewe mwanaume unaweza samea mwanamke akifanya umalaya?
But pia Biblia inasema tusamehe 77 times 7. Babe, hata sijafikisha mara mbili.
The same same Bible says, unajua hiyo Biblia bado linasema mwanamke mwenye umalaya hafai kusamehewa.
Just sina kusameheanga. But babe, si ati kusema ati wengine wanafanya kitu. Si unajua wewe kwenye tumetoka na wewe.
Hata kama tumetoka mbali ama wapi. Hiyo kutoka mbali na mtu si kumaanisha eti mtu afanye vitu vingine alafu nakaa na yeye.
But babe, ni nini hufai kusamea mtu? Ni nini hufai kusamea mtu unampenda?
Umalaya si ya kusamehewa.
Kwani babe huko unanipenda?
Mwanamke mwenye akifanya umalaya, hapo makosa yote kwa mwanamke yanaweza samehewa, lakini ikifika ni kwa umalaya, no.
But saa zingine si mtu yujipata kwa nini, kwa mistake yenye hakuwa anatarajia.
Mistake kwa umalaya, mistake.
Babe, I'm sorry.
Kwani ulienda ukajikuta umewekwa dawa za kulevya ukafanya hiyo vitu kama hujui na kama hujijui uko wapi?
But babe, unajua kuna vitu zingine mtu anapitianga unakosa. Babe, si niliongea ukweli?
Sasa wewe hiyo kama uliongea ukweli, hiyo ni sawa. Lakini sasa ujue vile utapambana na maisha yako.
But babe, ningekaa na siri. Singekuwa tena ni mbaya.
Ulikaa na siri na ni hao ndio, kama si Samantha ni hapo ungetoa siri wewe.
But babe, niliongea. But si ungejua tu ningekuambia babe, sorry.
Ningejua wapi? Ningejulia wapi?
Babe, I'm sorry.
Kama si watu hao ndio walinisaidia kukujua. Sasa mimi nilikuwa nafikiria niko na bibi, kumbe nilikuwa na kama Lucifer naishi naye kwa nyumba moja.
Babe, usiseme hivyo. Surely huwezi sema hivyo babe.
Kila kitu
Tebu kumbuka hata tu kitu mzuri nishaifanya babe. Kitu tu moja tu yenye nishaifanya.
nakwambia hata unaona ukifanya mambo mazuri milioni 999, ile ya 1000 ile ufanye mbaya, inakuja inaharibu zile mzuri zote umefanya hiyo miaka yote. One mistake can ruin everything.
But babe, do you think I can do without you?
Yeah, you can do without me and I also can do without you.
Babe, hapana.
We were not born together, we are not twins.
Babe, hapana.
Kila mtu ako na tulijuana nao kuwa over 18, tukiwa watu wazima bado.
Usiseme hivyo. I'm sorry.
Kwanza sisi tulizaliwa naye pamoja. Na ndio sababu unaona kuna wanaume wengine bado, kama tungekuwa tulizaliwa na wewe, Ungejua kuna wanaume wengine huko nje unaenda kuwatafuta. Kwa hivyo kila mtu na maisha yake.
But mbona ikae ni kama tumewaste hiyo time yote, babe?
Hakuna time tume waste, time bado itajirecover yenyewe.
Sasa where do you want me to go?
Utaenda tu kwa mmoja kwa wenye unajuana na wao.
Mgani, babe? Nataka niende kwa nani?
Kwani wenye walikuwa na kutumia pesa
Babe, si nilisema I'm sorry. Tena hizo vitu ziliisha, babe. Si kitu ikipita tunaachilia inapita, babe.
it will never come to an end. Hiyo kila kitu unaona kila kitu ulifanya, your past will forever haunt you.
Sorry, babe. Aki, I'm sorry. But silishajirudia.
Hakuna wakati utasema, hakuna kila kitu ambacho umefanya utaishi kukumbuka na utajua ndio kilikuharibia marriage yako. So the mistake you make today itakuwa hata tomorrow na hiyo ile hata in future bado itakuja kukuhunt.
Does that mean huwezi nisamehe?
Kusamea nilikusamea na nikamalizana na mambo yako. Chukua watu wangu sasa twende. Sababu hapa nimeona hata nikuja ku waste time hapa. Nataka kuchukua tu mtoto wangu Samaritan, tujipange kwenda.
But babe, hizo vitu zote tumetumia surely. Tebu angalia venye tumetumia a lot of money surely. Hiyo time
Hata kama unajua ni heri hata pesa ipotee kuliko ni heri kuliko kupoteza nafsi yangu, ni heri pesa ipotee.
tebu angalia pesa, time wasted, babe. But babe, huwezi sema hivyo.
Hapana, Samaritan twende.
Please babe. Babe, huwezi sema hivyo please.
Hiyo mambo nilimaliza.
Please.
Hiyo hapo nilitoka.
Huwezi sema hivyo babe. Hebu angalia hiyo time yote babe.
Hapo nilitoka.
Aki babe, hiyo ni ku waste time. Please babe. Please.
Wacha Samaritan twende.
Babe, nisikie tu. Nisamee babe.
Tufungulie mlango, tufungulie mlango twende.
Babe, nisamee. I'm sorry babe. Honey, I'm sorry.
Hiyo mambo
Babe, nisamee.
nilimaliza.
Sitarudia tena.
Hiyo mambo nilimalizana na hata usinikaribia, hata niko na homa nitakuambukiza homa.
Sitarudia tena babe. Sina shida na hiyo babe. We can share anything.
Hapana.
Babe, I'm sorry.
Fungua mlango.
Babe, forgive me. Please.
Nakwambia hiyo mambo hakuna wedding hiyo iwezi hold.
Babe, sasa nitaenda wapi?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that